Wewe mama wa Kiislamu, wewe baba wa Kiislamu, wewe ambaye unamtaka kumnunulia mtoto wako nguo za sikukuu, usiangalie fashion, angalia sheria inasemaje katika hizo fashion. Ikiwa fashion imeenda kinyume na sheria, basi hiyo fashion achana nayo, fata sheria ya Allah tabaraka wa taala katika mavazi. Al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu taala anasema, wa hadha alhadith, ambao hadithi tumeshaisema, dalilu ala anna Allah taala yuhibbu ala al-abd idhara ni'matihi fi ma'kalihi wa malbasihi fa innahu shukrun lin-ni'mah. Anasema rahimahullahu taala, hakika hii hadithi ni dalili ya kwamba Allah tabaraka wa taala anapenda kwa mja ambaye anadhihirisha neema aliyoneemeshwa na Allah tabaraka wa taala. Katika hizo neema, mavazi ni katika neema ambayo Allah amekuneemesha wewe mja wa Allah. Katika mavazi na katika malazi, katika chakula na katika mavazi ambayo Allah amekuneemesha. Haya mavazi, hizi neema ya chakula, mtu akiwa atashukuru au atadhihirisha katika kumshukuru Allah, hakika hilo, hakika si vinginevyo, hakika mambo yalivyo, atakuwa amemshukuru Allah tabaraka wa taala katika neema aliyomneemesha. Kuonesha ya kwamba sisi tunatakiwa tuangalie sheria itutangulie katika neema tulizoneemeshwa na katika yale ambayo tunataka kuyafanya kwa ajili ya kuwaandalia watoto wetu nguo za sikukuu, tuangalie sheria inasemaje. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema katika kitabu chake kitukufu, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wana wa Adamu, mnapotaka kwenda msikitini chukueni mavazi ya heshima. Sasa wewe ikiwa utamnunulia mwanao vazi ambalo si la heshima, ukamshoneshea kimini au ukamshoneshea kaptula ambaye ina matobo matobo mpaka mapaja yanaonekana, hawezi kwenda nayo msikitini kwa sababu imeenda kinyume na sheria ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe angalia sheria inasemaje ili uweze kutekeleza maamrisho ya Allah na uweze kuwa ni mwenye heshima na dini ya Allah tabaraka wa taala. Nimwombe Allah kwa neema zake na utukufu wake ajalie tuweze kudiriki Eid al-Fitr. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi, kupitia njia ya wema waliotangulia.